Watu tayari? Afile munu?
Asigale muno. Mzalamo kalonga. Mzalamo kalonga. Simba wanasema ubuga umara. Hata sisi kama mimi Dullah Mbabe nasema ubuga ubaya usigara, yaani ubaya umebaki. Ubaya usigara. So ubaya ubwela, ubaya usigara.
Jana uliniambia hii kauli ubaya usigara. Ulikuwa unaona nini kwenye hii ubaya usigara?
Nimeanza kuja vizuri kutokana na Mafia Box Promotion, mkurugenzi Mrisho Zayumba kwa support yake kubwa kwangu mimi, akinifanyia matibabu, kwa sababu huwezi amini, last fight nilicheza pale nikapoteza, nilikuwa nina injury ya miguu. Kwa hiyo mheshimiwa ameweza kunipeleka kwa hospitali Mrisho, nikaendelea kupata matibabu mpaka hivi sasa naendelea vizuri, na vile namshukuru Robi Pharmacy kwa support yake, kwa mpaka sasa naendelea vizuri. Nawapenda sana mashabiki, nawapenda sana waandishi wa habari.
Dullah, wakati unaingia, wakati fight inaanza, ulikuwa unaonekana una hamu ya kuimaliza mapema. Ni nini ambacho ulikuwa unakifikiria kwenye hii fight?
Unajua ukiongelea knockout ndani ya Tanzania, professional knockout Dullah Mbabe hamna. Kwa sababu ingia box record, angalia na mechi zaidi ya 23 kwa knockout ambaye Afrika nzima haijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi ni artist wa knockout, yani ndio professional. Unaona mama anasema knockout ya mama, hata mimi ndio professional knockout. Kwa hiyo mimi nawaambia tu professional knockout narudi, ila ngoja niendelee kupata matibabu. Nadhani Mheshimiwa Mrisho kuna hivyo unazidi kubadilika kwa sababu ya makocha, kwa sababu naye kocha Habibu Master Kigoli, naye kocha Dosi, naye kocha South Africa Shepherd, naye kocha pia Chino. Kwa hiyo tumefanya mazoezi masaa 24.
Dullah, tumekuona uko karibu na Mrisho Zayumba, chief wa Mafia. Watu wameanza kunong'ona hivi, tunaweza tukashuhudia siku yoyote baada ya utambulisho wa Amiri Matumla, anayefuata ni Dullah Mbabe kuwa chini ya Mafia Boxing Promotion.
Ni soon. Soon tutatoa utambulisho, tutawaambia soon. Tunaona hapa Stefano Ziki katoka katambulisho mwingine. Kwa hiyo kama katoka mtu atakuja mtu. Dingoka ingo ni sigara ingo. Kwa hiyo yani soon. Kuna vitu tukiafikiana na mheshimiwa, kwa sababu ukao ukijua umeona Mrisho Zayumba. Yaani mimi nimeanza kujuana naye sio Mrisho Zayumba huyu. Tunakula ugali na kachumbari. Sometime tunakula ugali na kachumbari.
Chifu kabisa.
Huyu Mrisho Zayumba. Mimi naanza kufahamiana naye. Mimi nakumbuka mechi ya Francis Cheka na mimi. 137,000. Hata toka mechi imeisha mpaka leo kuna Jumamosi ngapi imepita. Lakini ameweza kunitabia. Mimi nampenda sana, namshukuru.
Dullah, tumesema sasa baada ya kupona tunaanza kazi. Tutegemee wale wote waliomtumia Dullah kama daraja watarudi, wa Dullah atawarudia.
Advertise mwezi wa 7. Advertise mwezi wa 7. Yaani mwezi wa 7. Kuna bonge la mechi Tanzania hii.
Katompa.
Haijawahi kutokea. Acha Katompa. Yaani kuna upande wa ngumi.
Twa.
Sio Dullah Mbabe tu kupigana. Yaani kuna fight kubwa ambaye nchi hii toka imezaliwa haijawahi kutokea.
Hii unatuibia siri wewe.
Yaani nakuibia ni siri. Yaani kuna venue inaenda kufanyika ambaye nyinyi wenyewe hamtaamini. Kwanza siku hiyo mimi nadhani ndala itakuwa ikubaliki kuingia ndani.
Nini?
Ndala. Yaani ndio hata jinsi yako hiyo itakuwa ingi.
Yeah. Dullah.
Wallahi nakwambia.
Dullah jinsi yako hiyo itakuwa hii kaida.
I tell you my brother. Unajua siku hizi naongea tena Kiingereza, I tell you my brother. Yeah.
Hichi Kiingereza cha ndani kabisa.
Hichi cha ndani kabisa. Yaani kwamba
Tumetoka sasa Uzalamuni, sasa hivi tunazungumza Kiingereza.
sisi na mkono. Oya, kuna event mwezi wa 7. Wanangu kaeni mkao wa kula. Yaani hiyo event hata mwandishi wa habari ukivaa jinzi uruhusiwi kuingia hiyo sehemu.
Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kutafuta suti.
Hata kutafuta za vitambaa, yaani
Hem, mwambie Ashakabuga kabisa aanze kutafuta suti.
acha kabuga namnunulia mimi.
Asante sana.
Haya. Yes. Mimi nataka kuambia tu washabiki, wapenzi wa Dullah Mbabe, hususan wa Mwananyamala wanangu, msinione kimya, bado nipo. Ila mimi nataka kutangaza tu vita kwamba wote mliokamatia kiti changu, soon, soon, soon tunarudi tena.
Dullah siku hizi Kiingereza bana. Imekuwa suni.
I'm come back. Yeah. Oh, sisi naongea baba.